Shukuru Baba wetu uliye mbinguni, tunakuheshimu mtakatifu wa watakatifu, Baba wa pekee, mtakatifu wa rehema, ulejaa rehema, umejaa fadhili, umejaa huruma, umejaa upendo, umejaa nguvu za kutuokoa, za kutukomboa, za kutufungua, za kututakasa, za kutuponya magonjwa na maradhi. Jina lako lihimidiwe mchana wa leo likapata kutukuzwa, maana ni jina pekee ambalo mtakatifu wa rehema kwa hakika liko juu ya majina yote, limebaki kuwa jina linalookoa, limebaki kuwa jina ambalo linakomboa, linafungua wafungwa, linainua wanyonge, linafanya mambo makubwa, linaporomosha na kuharibu kila utawala na ufalme wa giza. Na ndio jina pekee ambalo Baba wa rehema lilipewa binadamu kuokolewa kwalo chini ya mbingu. Na siku leo tukiwa mahali hapa Jehova, si kwa nguvu wala kwa uweza, ila ni kwa neema na kwa Roho wako na kwa jina lako takatifu, jina ambalo tumekirimiwa, jina ambalo Petro ametangaza, ewe Jehova, katika Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 12 ya kwamba kwa maana hakuna jina lingine iliyopewa binadamu kuokolewa kwalo chini ya mbingu ila jina la Yesu Kristo, jina ambalo ni ngome imara, na wenye haki wote hukimbiliwa wakawa salama. Wanyonge wanalikimbilia wanatiwa nguvu, wafungwa wanalikimbilia wanafunguliwa, wagonjwa wanalikimbilia wanaponywa, Baba waliolaaniwa wanalikimbilia, laana zinavunjika zote, amani inapatikana. Waliosetwa chini ya kongo la utumwa wanapokimbilia jina hili, Baba wa mbinguni, wanakutana uhuru wa maisha yao, wanakutana ukombozi wa maisha yao, Mwokozi wa rehema. Baba, wakati tulikikimbilia wewe, tumeona amani, tunapata faraja, ewe Jehova. Ndiposa tunasema siku ya leo kwamba kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, basi Israeli aseme sasa kwamba kama sio Bwana alikuwa pamoja nasi wakati maadui zetu walikuwa wameinuka, kata Israeli ilikuwa imewaka, Jehova, wangetumeza kama tungale hai, lakini kwa ajili ya ukuu na uwezo wa jina lako Kristo Yesu tumeokolewa, tumekombolewa, tumetakasika, tuko salama na tuko na akili timamu, Jehova Jireh. Maana kuna wengi waliotuwazia mabaya, wakatamani ya kwamba tukachizi, wakatamani ya kwamba tuwe wazimu, wakatamani ya kwamba tuchanganyikiwe, lakini kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema, Bwana wa majeshi, umetuokoa, umetulinda, umetuhifadhi, Simba wa Yuda. Posa mchana wa leo, ewe Elshadai, hatuna budi kuinua juu ya mbingu na nchi, juu ya vinyago na samu zote, juu ya mapepo na majini, juu ya majaribu na hata mateso, Mwokozi. Maana kwa yote Simba wa Yuda Kristo Yesu umebaki kuwa wewe ni Imanueli, Mungu pamoja nasi, mfalme wa rehema. Wewe ni wa pekee usiyetupungukia, wewe ni wa pekee usiyetuacha wala kututenga, wewe ni wa pekee usiyebadilika, Kristo Yesu. Wanadamu wanabadilika, wanatusifu leo na kesho wanaongea mabaya. Baba Yesu Kristo mtakatifu, upendo wako kwetu umezidi kuongezeka siku baada ya nyingine, na ni upendo wa agape. Nani kama wewe Jehova Jireh? Nani kama wewe Jehova Nisi? Nani kama wewe Jehova Rafa? Nani kama wewe Ebeneza? Nani kama wewe Imanueli? Mungu pamoja nasi siku zote, Mwokozi. Pokea sifa kwa mchana wa leo, ikiwa siku ya 10 ya mwezi wa Disemba, twasema hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tumeshuhudia ukuu na hata uweza wako, na uweza wako wa uungu Jehova imetukirimia vitu vyote, na wapaswa utaua kwa kujua wewe Baba wa pekee usiyekuwa na maa wala kunyanzi, usiyebadilika na usiyesema uongo. Niposa mfalme wa Israeli, maandiko ukasema ya kwamba wewe si mtu ukasema uongo, wala mwana wa Adamu hata ukajuta. Hapo umesema kutulinda, unatulinda. We don't care if there is any plan of the devil, but for we know Jehovah God, if God you are for us, who can be against us? You are going to fight for us because you are our God. And we declare there's no weapon formed against us that shall prevail in our lives. And we are more than conquerors, for we feel the power and the grace of your name. Tunasema ni asante Jehova kwa ajili ya damu yako ya dhamana, damu ya mwanakondoo inanena mema kwa maisha yetu, inanena mema kikanusha kila midomo ya shetani, kila midomo ya wanadamu na maneno walinena kinyume nasi. Na damu yako inaposimama Kristo inakanusha hayo mambo yote, na tunapata kuwa salama chini ya neema. Wacha mchana wa leo Simba wa Yuda ukazidi kutembea kati yetu, ukazidi kutuinua, ukazidi kutenda mema Jehova, tangu siku tulipozaliwa kila mmoja wetu mpaka siku leo Kristo tumekuona Jehova Jireh katika maisha yetu Mwokozi. Tunasema mchana wa leo utukufu wote ni Wako na sifa zote ni zako Jehova, kwa matendo makuu ambayo umeyatenda. Twanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ili ya kwamba ukapata Baba kuinuliwa. Napokumbuka matendo makubwa ambayo Baba umeyatenda kwetu, na siku leo Simba wa Yuda tuko zaidi ya tayari kusimulia matendo yako Jehova ambayo tumeyashuhudia kwa maisha yetu. Tuko tayari Baba kusimulia vile ambavyo ulituponya magonjwa, vile ambavyo mitego ya wawindaji iliteguka na tukapata kuwa na salama. Tuko tayari Baba kushuhudia vile ambavyo ulitenga mbali nguvu za giza, vile ambavyo mapepo iliinuka na ukatuokoa, vile ambavyo Jehova maroho ya giza ilisimama nawe Baba ukatutetea Jehova. Tuko tayari Baba siku ya leo kuyasimulia hayo yote Rabi. Ninaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie, akatukumbushe mambo makubwa ya ajabu mno ambayo umeweza kuyatenda, mambo ya kutisha mno Jehova, ambayo Baba ulitendea mfalme wa Israeli. Ndiposa tuko salama mchana wa leo, ndiposa ndoa zetu zimesimama, ndiposa watoto wetu wako salama, ndiposa maisha inaendelea, ndiposa tungali hai Kristo, ndiposa tuko salama mchana wa leo. Ni nani mwingine Simba kabila ya Yuda hakika awezaye kulinganishwa na wewe? Hakuna mfalme anayeokolewa kwa sababu ya wingi wa jeshi alilonalo. Hakuna mtu anaweza kuokolewa kwa sababu ya fedha na mali aliyonayo. Hakuna mtu ambaye anakombolewa kwa sababu ya masomo aliyonayo. Hakuna mtu anakuwa salama kwa sababu ya umaarufu aliyonayo, ila ni neema yako imetusaidia. Tumeshuhudia ukuu na uweza wako, ewe Baba wa pekee uliye hai. Wewe ndiye Mungu wa wote wenye mwili, wewe ndiye Baba wa mayatima, wewe ndiye mume wa wajane, Kristo Yesu, uliyesema katika maandiko ya kwamba hautatuacha wala Baba hautatutenga. Hilo neno umelitimiza Kristo Yesu, hata tunapopita kati ya ubonde wa uvuli wa mauti, Jehova, haujawahi hata kutuacha. Hata wakati mwingi Rabi, tumepita katika ubonde ya uvuli wa mauti hata bila sisi wenyewe kujua, lakini Baba unasimama kitete kwa ajili ya kutuokoa. Kina mitego ya hatari ambayo shetani alikuwa ameitega tuangamize, na hata sisi hatukujua, lakini kwa kuwa Kristo Yesu wewe ni mwingi wa rehema, uliyejawa na fadhili na huruma na upendo wako wa agape juu ya maisha yetu, wewe ambao umekaa kwa kiti cha enzi unaangalia katika ulimwengu na unaona wana wa watu. Jehova, ulituona Bwana wa majeshi tulipokuwa tunakaribia mitego ya shetani iliyokuwa imewekwa tuangamize, na ukatuokoa Jehova, ukatutenganisha mbali na mitego hiyo. Na ndiposa mchana wa leo Jehova, tuko mahali hapa Baba wa mbinguni, tunakuheshimu na tunakuinua, tunakuabudu na kusujudia, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Nani mwingine Rabi naweza kumwabudu kama si wewe Baba wa mbinguni? Nani mwingine Rabi naweza kumsujudia kama si wewe Simba wa Yuda Jehova? Ndiposa wengi waliinuka wakatuwazia mabaya, lakini maandiko ya Yeremia ikasimama chapter number 29 verse number 11 ya kwamba unajua mawazo ambayo unatuwazia ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kutupa tumaini siku za usoni. Mawazo yako iliposimama, mawazo ya maadui iliharibika. Mawazo yako kwetu Jehova iliposimama, Jehova Nisi, tulipata ukombozi Rabi. Ndiposa hata wengine wanashangaa jinsi gani tungali hai siku ya leo, naso tunawatangazia kwamba si kwa nguvu wala kwa uwezo wetu, ila neema yako imetusaidia. Oh Rabi, Baba wa rehema, oh Rabi, Mungu wa huruma, jina lako ni ngome imara, wenye kulikimbilia wakawa salama. Tangu siku tulikokimbilia wewe, tumeona usalama Jehova. Twainama mbele zako mchana wa leo, tunakuhimidi Baba wa mbinguni, maana uweza wako wa kiungu imefanya mambo ya ajabu. Nguvu zako za kiungu Jehova zimepata kutuokoa, zimepata kutukomboa. Tuko salama siku ya leo Jehova, pokea utukufu na sifa zote, maana Ya kwamba iwe ni mbinguni hata duniani hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ndiposa ninakuinua Baba, juu ya mbingu na nchi, juu ya vinyago na sanamu zote, juu ya mapepo na majini, juu ya uchawi na wachawi wenyewe, juu ya uganga na waganga wenyewe, juu ya maradhi na hata magonjwa, juu ya laana zote Jehova, juu ya mateso na majaribu, juu ya mikosi na visirani. Wewe ni Simba kabila ya Yuda. Ndiposa Paulo amesema kwa Korinto ya kwamba hata ingawa wako waitwao miungu, lakini kwetu wewe ni Mungu wetu ambaye umetutetea Jehova. Hata kama wako waitwao mabwana, sisi tuko na Bwana mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, aliyezaliwa na Bikira Maria, aliyesulubiwa pale Kalvari, aliyesema yote imekwisha, na tukapata kuwa ni salama, na tukapata uhuru ya maisha yetu, na damu yake ilitiririka. Hiyo damu ikanena mema, hiyo damu imetuokoa, hiyo damu imetukomboa, imetufungua Jehova. Ninatangaza shetani mchana wa leo ya kwamba tuko tena chini ya laana, bali tuko chini ya neema. Hatuko tena chini ya vifungo, bali tuko chini ya neema. Neema yako imetusaidia na damu yako imetutetea, ndiyo damu ya mwana-kondoo. Ndiposa Waebrania wamesema ya kwamba haingeliwezekana Baba, damu ya mafahali na ya kuku hata kuweza kutuokoa, ila damu ya mwana-kondoo, hiyo ndiyo damu tosha ambayo imetutenda mema. Sifa zote zina wewe, utukufu wote ni wako. Tunapoungama dhambi na makosa mbele zako Simba wa Yuda, tukisema kama vile Paulo ya kwamba kwa hivyo tunampigia Baba magoti, ambao Baba wote wanapatikana kwake mbinguni na hata duniani. Tunakupigia magoti ewe Baba wa rehema. Tumeenda kwa magoti siku ya leo, tunakuabudu Jehova. Kama kuna wengine wamepiga magoti kwa nguvu za uchawi na uganga, kwa vinyago na kwa sanamu zao, nasi tumekupigia magoti na mitego ya adui inateguka, kamba za mauti zinakatika, nira zote zinavunjika, magonjwa kwetu inapona, roho za mauti zinaondoka, nyumba zetu zabarikiwa, watoto wetu wanakuwa salama, na tunaamini Jehova kwa masiku yamesalia kwa hii mwaka, neema yako inatuelekeza, neema yako inatuongoza. Kila mitego ya shetani haina nafasi kwa maisha yetu, kila mbio na ujanja wa adui haina uwezo kwa maisha yetu. Ndiposa Simba wa Yuda limeinua maandiko ya Wakorintho na wa pili mlango ni wa 10 Jehova, mstari wake wa 3, ya kwamba ingawa tunaenenda katika mwili Jehova, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha vita vyetu Baba si ya mwili, bali iko na uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome na kuteka nyara kila mawazo iliyojiinua kinyume na maisha yetu. Tunateka nyara kila mawazo ndani ya wanadamu iliyojiinua kinyume nasi, mawazo ya kutoroka, mawazo ya kutulaani, mawazo ya kutufunga, mawazo ya kushirikiana, wapange maovu kinyume nasi, hiyo tunateka nyara hata kabla hawajakutana. Hiyo mawazo tumekamata, tunaangusha hizo ngome, tunazilipua na kuziharibu, tunakanusha mipango yao, tunalipua komiti yao, tunateka nyara anga yao, mawasiliano yao tumekamata, ushirika wao tumeharibu, network yao tumeharibu, tumeisambaza mchana wa leo katika jina la Yesu. Yeyote walishirikiana wakawaza mabaya na wakafanya kinyume nawe mahali hapa, hiyo mawazo tunateka nyara, tunaharibu mchana wa leo, tunavunja kila nira, kila misingi yote ya kale, kila misukumo ya ulimwengu, mbinu zote za ule mwovu tunakataa mchana wa leo. Baba, juu ya mlima huu tunatangaza wema wa Bwana, Juu ya mlima huu twatangaza fadhili za Bwana. Juu ya mlima huu twatangaza baraka za Bwana, twatangaza uzima na afya katika maisha yetu, na hatutakufa bali tutaishi tukasimulia matendo makuu ambayo umetutendea. Sifa zote ni zako, utukufu wote ni wako. Baba wa mbinguni, tuabudu nani Jehova? Tumeuliza uliza, tumetafuta, tumechunguza, tukapata ya kwamba wewe ndiye Mungu peke yako unatusamehe hata dhambi, hata kama ziko nyekundu kama vile damu, bado unatuambia tukuje tusemezane, twasemezana na wewe, tutangaze siku ya leo, tusamehe dhambi na makosa, kila na ya uovu tumeutenda mbele ya macho yako. Baba, tuhurumie. Yesu, tuokoe, ututakase Jehova, ni kwa damu ya dhamana, tuone ukuu wako, tuone uweza wa kiungu, tushuhudie nguvu zako katika maisha yetu. Kila dhambi ya mauti ututenge nayo mbali, utusamehe siku ya leo, okoa mioyo yetu, itakasa kwa damu yako, takasa na miili na viungo za miili yetu. E Bwana, takasa, tusafishe Simba wa Yuda, maana unaweza. Na nena kama Daudi ndani ya Zaburi mlango wa 51 na mstari wa 7, tutakase kwenye sopo, tutafaa, tutakase, tusafishe kwa hisopo. Na nena mstari wa 10, Bwana tuumbie moyo safi. Bwana tuokoe, tukomboe, tuonyeshe furaha ya wokovu na uso wa utusi tuondolee. Roho wako Mtakatifu akazidi kutusaidia katika maisha yetu, maana wewe ndiyo jiwe kuu la pembeni ambalo limeshinda waasi, ambalo linatuokoa, linatukomboa. Jehova, tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo mema ambayo tuliyetenda, ila neema yako Yesu hakika imetushikilia kusimama siku ya leo. Ni kwa neema yako Baba kuwa mahali hapa siku ya leo, ni kwa neema yako Kristo. Uhimidiwe na uinuliwe, usujudiwe na ubarikiwe milele na hata milele, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Haulinganishwi chochote wala ufananishwi chochote. Wewe ndiye ule jana, leo na hata milele. Vile Waebrania imetangaza ndani ya Hebrews chapter number 13 mstari wa 8, Yesu Kristo, wewe ndiye ule jana, leo na milele. Vile uliokoa unaokoa mpaka leo, vile ulikomboa miaka 2023 iliyopita, mpaka leo bado unatenda, mpaka leo bado unahurumia, mpaka leo bado unakomboa, mpaka leo bado unaponya, mpaka leo bado unainua, mpaka leo bado unatetea, maana wewe ndiye ule jana, leo na hata milele. Ewe Simba wa Yuda, tumekataa kazi za Ibilisi, tumepinga na kukemea katika jina la Yesu. Every frustration of the devil, we do not fight today. Every plan of the devil, we do cancel today by the power of the blood of Christ and by the power of the cross. We do nullify every plan of the devil, every plan of our enemies, every evil plan against our houses, against our families. We do nullify today in the name of the Lord. Let there be power, power to deliver, power to heal, power to rescue us, power to give us peace, power, power of the Most High God to overcome every power of the enemy in the name of the Lord. My Father, my Lord, my Creator, my Healer, I say I bless you, I magnify your name, for I do believe there is none like you forever. Your power is majesty, and therefore your time has come. You must live our life. Your time has expired. You have no space in our lives. You have no space in our destiny. As if from today we are bought by the blood of the Lamb. Hiyo damu imetuokoa na imetununua na imetukomboa na imetenda mema. Chochote cha shetani kinyume na maisha yetu, vifungo za kila aina, uchawi na uganga, vitu zilifanyika hata siku za zamani bila sisi kujua. Baba wa rehema, tunaingia katika ulimwengu wa roho na tunakanusha every Evil plan of the devil, every work done against us with the devil himself, we do nullify today. Mapepo ya makaburi, mapepo ya baharini, maroho za kusukumwa, wapiga ramli na ramli zao, wavuka majini na hiyo majini yao, tunaipinga, tunaikataa. Hiyo mapepo ya kunywa damu yetu tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, Baba, tunaharibu kazi za shetani mchana wa leo. Ewe Baba, ninaomba Jehova na utuonekanie, ninaomba Jehova uende pamoja nasi. Maandiko yameniambia ndani ya Zaburi chapter number 37 verse number 23, hatua za mwenye haki zaamriwa na wewe. Tuamuru hatua zetu kwa masiku yamesalia katika mwaka huu, amuru hatua zetu kuliko salama, maana unaweza. Kila mmoja aenda kwa magoti, anza kumwita Jehova Mungu wa Israeli mwenye uwezo na hata mamlaka. Hakuna Mungu kama wewe. Tunakuabudu mchana wa leo, tunakubariki mchana wa leo, tunakuinua mchana wa leo, maana hakuna Mungu mwingine astahilie kuabudiwa kama si wewe, Simba wa Yuda. Oh, asante Jehova. Oh, asante Jehova. Oh, Jehova, tunasema ni asante. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya ukuu na uwezo wa jina lako. Oh, asante Mwokozi. Baba, tuko